Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna hili swala liko kwenye mitandao, nimeliona linazungumziwa sana sana sana. Watu wanasema umejivika kanzu na kusema wewe ni muumini na mtetezi wa dini ya imani ya Kiislamu ikiwa ndani yako kuna ushirikina. Nikawa najiuliza kwa nini wanasema wewe ni mshirikina? Wengine wakawa wanasema kutokana na kazi unaoifanya, wengine wakawa wanasema issue za wewe kufuga majini. Kila mtu akawa anazungumza la kwake. Sasa tuanzie hapa. Unakubaliana na hili swala wanaosema kwamba wewe ni mshirikina?
Kabla sijalijibu swali, wewe ni umenihoji mara kadhaa. Katika mazungumzo yetu nimewahi kusema mimi nafuga majini.
Hapana. Ila ulisema una majini ambayo yaliwahi kukupa utajiri, lakini sio utajiri kama sikosei kitu kama hicho kwenye interview moja ambayo uliwahi kuifanya kwenye.
Nataka nieleze maelezo yafuatayo. Kwanza, mimi sio mshirikina. Wala maneno ya watu kuniita mshirikina hayafanyi kuwa mimi ni ndio mshirikina. Jambo kubwa linalowasumbua watu ni elimu na uelewa juu ya maudhui tunazozizungumza. Swala la majini kuwatumikisha katika kukufanikishia mambo yako ni swala lenye ikhtilafu kwa wanachuoni wa kidini. Ni swala ambalo linatofautiana. Kila kundi wana mawazo yao katika jambo hili. Kama unavyoona tofauti katika muandamo wa mwezi, kama unavyoona tofauti katika Arafa ambayo kesho kutwa tutaona watu Waislamu wanatofautiana. Na swala la kuamini matumizi ya kutumia viumbe majini katika kufanikisha matokeo yako au jambo lako, wanachuoni wamehitalafiana hivyo. Kuna wanaoamini na kukubali kwamba kumtumikisha jini katika baadhi ya majukumu ya halali na jini akiwa anatumikishwa kwa njia ya halali sio haramu. Isipokuwa Waislamu wote duniani tunakubaliana kumtumikisha jini mchafu katika mambo ya haramu au ya halali, lakini jini ni mchafu, hiyo ni haramu na hakuna anayekubaliana na hilo. Labda wengi wanakuja na sura, nitamjuaje kwamba huyu ni jini mzuri au jini mbaya? Sasa hilo ni swala la taaluma, hilo la kwanza. Lakini la pili, kunahitajika elimu ya kutosha juu ya kuwatambua majini. Kuna baadhi ya watu wamerithi fikra kutoka kwa wazee wao wa zamani kwamba mzee fulani unajua anafuga majini, watu wanaanza kumuogopa na kumkimbia. Na hii ndio imekuwa kesi ambayo watu wengi wanaokataa ile huduma ya kusaidia jamii au wewe binafsi kwa kumtumia jini, wanaona kwamba huo ni ushirikina kwa sababu unatumia viumbe waovu. Lakini ukweli unabaki sio kwamba majini wote ni washirikina. Ukweli ni kwamba sio majini wote ni wakafiri. Ukweli ni kwamba sio majini wote wabaya. Majini wanaishi kama unavyowaona binadamu. Kuna wanaotenda mema na wanaotenda mabaya. Wanaotenda mabaya Uislamu unawakataza, na Waislamu tunaungana popote duniani kuwa hawafai. Wanaotenda wema tunakubaliana kwamba tumegawanyika katika makundi. Kuna wanaosema wanafaa na kuna wanaosema haifai. Wako mashehe wengi mtandaoni, sina haja ya kuwataja kwa jina, wamesupport, wameunga mkono kwangu kwamba kumtumia jini katika kutekeleza maamuzi au jambo lako au kumtumikisha katika mambo yako haikatazwi. Haikatazwi. Na hata hao mashehe wanaozungumza juu ya majini katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwatumia majini, aya zote za Qur'ani zinazokataza juu ya majini zinamzungumzia sheitani minal jini, zinamzungumzia jini katika mashaitani au mashaitani katika majini. Haimzungumzii muumini minal jini, haizungumzii majini waumini katika majini, haizungumzii.
Kwa maana wale majini ambao wanaabudu
Wachafu ndio wanaokatazwa, wasafi hawakatazwi. Kwa mfano, watu kadhaa wamekuwa wakitoa Qur'ani sura ya 6 ya 128 Kwamba Mwenyezi Mungu atakapowakusanya binadamu na majini kisha awaambie moto ndio makazi yenu kwa sababu nyinyi mlinufaishana nyinyi kwa nyinyi. Hawa wanaotajwa hapa ni mashetani. Mwenyezi Mungu anazungumzia mashetani wa kijini wanaopata manufaa na wanafaa kwa wanadamu na wanadamu wanapata manufaa kwa majini. Kwa mfano, jini anataka labda achinjiwe ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika, na anataka achezewe ngoma, sawa sawa, yani ipungwe ngoma pale, ngoma ya majini
Au zikiri.
au hata zikiri, lakini anataka baada ya hapo umchinjie. Ukishamchinjia damu anakunywa, jini yule anakunywa damu. Wewe umempa damu jini na jini amekunywa damu, anafanya kazi ya uganga na kuponya watu, alafu wale watu akilipa pesa unakula wewe,
Kwa maana jini kakunufaisha wewe.
na wewe umemnufaisha jini kumlisha anachokitaka. Hiyo ni haramu katika Uislamu, hiyo hairuhusiwi katika Uislamu. Lakini katika Uislamu kuna watu ambao wanafanya dua, na niliwahi kutoa mifano kwangu mwenyewe. Mfano, tuna kazi ya kumtoa mtu jini, tumempandisha kichwani, tumesoma, jini hakutoka. Tumempa dawa, jini hakutoka. Sema hapa, hatua iliyofuata ni kufanya ibada. Lazima tumrejee Mwenyezi Mungu kwa ibada, tufanye kitu cha ziada. Tunapanga, bwana, leo tutakesha, tutafanya kiamu laili, kisimamo cha usiku. Lakini special kisimamo hiki tunaenda kukifanya, tunakusaidia kumtoa ushetani. Wewe mwenyewe inabidi uwepo usiku, labda tutasoma Yasini au Ayat Kursi kwa idadi tutakayoitaka. Ikifika saa 6:30 wanaoga, tunatawadha, tunasali rakaa mbili, labda tunafanya istighfari 1000. Baada hapo tunasali rakaa mbili sunnatul haja sisi na mgonjwa wetu. Baada hapo tunamzunguka, tunafanya kisomo. Wakati kisomo kinafanyika, jini anapanda. Tunamwambia aondoke jini, asema mimi siondoki. Mimi huu mwili nimekuja muda mrefu. Mimi huyu mtu nimetoka naye mbali. Anatafuta hoja za kutokutoka. Tumempa adhabu, anasema mimi hata bora mniue stoki. Baada ya pale tunafanya kisomo. Pigwa kisomo, mwisho wa siku kuna viumbe wa Mungu wanateremka pale ambao hawaonekani kwa macho, lakini athari zake zinaonekana. Athari zake zinaonekanaje? Kwa wale mnaokaa kwenye kile kikao kinachotokea, unaweza kusikia baadhi yenu nywele zinacheza, vinyoleo vinasimka. Unaweza kusikia sauti ya nyayo nje au eneo la nje la mnapofanyia dua. Alafu unanyanyua mikono, ambia Mwenyezi Mungu, kama hapa kuna viumbe wema katika majini, naomba majini wema waje wamkamate huyu, wamchukue, wamtie jela au wakamuue kwa chochote utakachoamrisha. Baada ya muda unasikia yule mtu aliyekuwa kapandisha jini anapiga kelele, analia, analia sana, piga kelele sana. Mwisho wa siku yule mtu ananyamaza kimya, anapoteza fahamu, anarudi sawa. Namuuliza ulikuwa wapi? Sasa sijui chochote, nilikuwa hapa hapa, sijui chochote. Imeisha hivyo. Mwisho wa siku yule mtu anakuwa ameshafanya nini? Ameshapona. Sasa kule kupona kwake hapa huwezi kusema umefanya ushirikina, kwa sababu hapa umeomba nguvu za msaada za ziada kumkamata ushetani na kumpeleka jela. Na wapo mashetani wa kijini ambao wanafanya maasi, wanaweza kukamatwa na kupelekwa jela. Jini anaweza kukamatwa na kupelekwa jela.
Kwa maana kuna jela ya mashetani pia.
Jela ya majini ipo, wala halina mjadala. Jela za majini zipo, majini wanawakamata na wanawatia jela. Sasa kabla sijaenda mbele huko, mfano nataka nikupe hai kabisa unielewe. Zanzibar, mtu yote ambaye amewahi kuishi Zanzibar atakubaliana na mimi. Kuna Mji Mkongwe, kuna msikiti unaitwa msikiti wa Mji Mkongwe uko Forodhani Zanzibar. Huu msikiti, mmoja wa maimamu waliokuwa akifundisha miaka ya nyuma alikuwa akifundisha shekhe mmoja alikuwa akiitwa Sheikh Haidar. Baba yake Jabil Haidar ni yuko mpaka leo Zanzibar. Baba yake alikuwa imamu wa huo msikiti. Sheikh Haidar katika darsa zake za miaka ya nyuma, mimi story nilisikia kwa mufti aliyefariki Sheikh Isa Shaban Simba. Baba yake Sheikh Haidar alikuwa na darasa za kufundisha majini ndani ya msikiti.
Kwa maana majini yanakuja kusoma.
Majini anakuja kusoma Qur'ani.
Allahu Akbar.
Na Na yeye alikuwa anafundisha majini Qur'ani, wanasikiliza Qur'ani, majini wanasikiliza.
Wanakuja kwenye umbile gani sasa?
Kwanza walikuwa hawaonekani, ila shekhe alikuwa akisikika anajibu maswali anayoulizwa. Sio nimeeleweka sawa sawa? Kaulizwa swali, unasikia anaulizwa, anajibu swali. Majibu yanakuja, sema nimesikia kwa ndugu yenu jini hapa ameuliza swali fulani, anauliza anajibu. Na darasa hizi alikuwa anazifanya baada ya sala ya alasiri siku ya Alhamisi, ndo darasa zilikuwa zinafanyika. Hakuna mtu wa Zanzibar wa kale atabisha tukio hili, hayupo. Swali linakuja, huyu shekhe alikuwa anawafundisha majini na majini wanasoma Qur'ani. Huyu shekhe alikuwa mshirikina? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kabla ya kushushwa kwa surati Jini, iliposhushwa suratu Rahmani, Mwenyezi Mungu katika sura ile alikuwa anazungumza majini na binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa ametoka amekwenda kufundisha majini Qur'ani, na alitoka na Abdullahi bin Masudi kama sikosei, akawa anatoka naye ameenda kufundisha Qur'ani. Alipokuwa amefika akamcholea kiduara, Mtume akamcholea kiduara sahaba yake, akamwambia usikae hapo usitoke, kaa hapa usitoke. Mtume akawa anasoma Surat Rahmani, majini wakamzunguka mpaka ikafika mahala yule sahaba akawa anamtisha, akawa anataka kutoka kwenye kile kidimba, anamwambia usitoke hapa, kaa hapa hapa katikati, mimi nazungumza nao, kwa sababu katika hii Qur'ani inayofundisha kuna ifiriti wanazunguka watakusumbua. Mtume salama akawasomesha majini. Kwa hoja hii ina maana Mtume alikuwa mshirikina kuwafundisha majini? Hilo haliwezekani. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye mwenyewe kwa maneno yake, na ni hadithi sahihi, hakuna Muislamu anaweza kupinga. Anasema kila mmoja katika wanadamu huumbwa na sheitani katika majini, na mimi ninaye wa kwangu. Aliposema hayo maneno, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe huyo jini unaye? Mtume akasema naam, hata mimi ninaye, lakini wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika mambo mema. Si nimeeleweka? Wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika. Sasa jini anamwelekeza nini Muhammad, naye ndo mtume na anateremshiwa Qur'ani?
Swali la kujiuliza.
Mawili sasa, tukatae kwamba hiyo hadithi sio sahihi, hakuna Muislamu atathubutu kusema hilo kwa sababu hadithi ni sahihi, au tukubaliane mtume alikuwa na jini ambaye kamsilimisha na alikuwa anamwelekeza katika mambo mema. Anamwelekeza nini na yeye ndo mtume na anafundisha Qur'ani? Qur'ani imeshuka kwake, alikuwa anafundisha nini huyo jini? Si nimeeleweka sawa sawa? Ninachotaka kumaanisha ni nini? Ninachotaka kumaanisha kwamba jini katika, sio kila jini ni kiumbe mchafu, kuna majini wengine viumbe wema. Hilo moja. Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katika vita vya Tabuk, na vitaja hivi vita hakuna asiyevijua katika Waislamu. Vita vyote Mtume alikuwa akitaka kupigana, alikuwa anatoa different direction. Yaani kwa mfano anaenda kupigana huku, alafu anawaambia watu mimi naenda kupigana huku. Vita vyote Mtume alikuwa anawahadaa maadui zake hivyo. Vita vya Tabuki peke yake ndo kasema tunakwenda kuwapiga Warumi. Sawa sawa. Kwa Warumi hakuna goma linashuka kwa Warumi na tunakwenda kupigana kwa Warumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupigana kwa Warumi. Lakini katika vita hivi Mtume akiwa msikiti wa Madina ilibidi achangishe fedha. Akafanya hutuba na akawataka Waislamu maswahaba wakusanye mali walete msikitini kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupigana vita kwa ajili ya dini. Wakati Mtume anachangisha fedha, ghafla akaja jini hajajibadilisha umbo, akamgusa Abubakar. Abubakar akaanguka kutokana na tukio hili nje ya msikiti, mlango wa msikiti. Mtume akasema mleteni Abubakar, akamwombea dua, Abubakar akarudi sawa. Swahaba yani jini anaonekana analeta sadaka mbele ya msikiti kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kwenda kupigania dini ya la ilaha illallah. Mtume alichukua hii fedha na hakuna riwaya hiyo fedha alirudisha, bali ipo riwaya Mtume alimwambia ujini, Mnapokuja mkiwa na hawa binadamu, msije kwa maumbile yenu, mtawatisha hawa, mtawaangusha. Rudini katika maumbile mazuri, kaeni katika maumbile mazuri. Hakuna hadithi Mtume alirudisha hiyo hela. Mtume kama alichukua pesa kwenda kupigania jihadi ya jini, Mtume alikuwa mshirikina?
Hapana. Hapo tunasema hapana.
Sasa kama tunasema hapana, basi tukubaliane kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Na kama majini wabaya wapo na wazuri wapo, basi tukubaliane wazuri hawana madhara na wako mambo unaweza kufanya. Kama huna elimu, kataa tu kwa sababu huna elimu, lakini usikatae kwa sababu yani unataka tu watu wote waamini kile unachokiamini wewe. Narudia tena, swala la uwepo wa majini ni kama unavyoona mabishano ya Maulidi, mabishano ya mwezi kuandama, mabishano ya siku ya Arafa. Yani kila mtu anakuja na hoja yake. Wakupinga wanazo hoja za msingi na wakukubali wanazo hoja za msingi. Usilazimishe hoja yako iwe bora kuliko za wengine.
Naam.
Wewe fuata unachokitaka, usiyetaka mwache afuate anachokitaka.
Anachokiona kwake ni sahihi.
Yes, hilo la kwanza. Lakini la pili, majini, tuzungumzie majini wabaya. Nataka nizungumzie kidogo majini wabaya. Majini wabaya si wapo? Na watu si wananufaishwa nao, japo kwa haramu, lakini wananufaishwa. Kama linawezekana kwa wabaya, kwa nini lisiwezekane kwa wazuri? Mfano, unaona jini, mtu anaweza kusema mimi nataka fulani bini fulani awe mganga, labda mfano. Let's say, sikuombei Mungu akunusuru na aninusuru na mimi. Una jini anataka uwe mganga, lakini anasema baada ya kuwa amekusumbua sumbua, umeuma, umepitia matatizo mbalimbali, mwisho siku apanda, sasa mimi nataka huyu awe mganga, atibu, asaidie watu. Watu wasema sawa, lakini naomba tusaidie. Sema kabla sijaanza hiyo, viko vitu nataka anunue aviweke nyumbani. Labda anunue fimbo, bakora ile, labda mavazi meupe, labda mavazi mekundu, lakini mwisho nataka pete yenye kitu chekundu na kitu cheupe. Sawa sawa. Mwisho wa siku ile aliyekuwa anaumwa akanunuliwa hivyo vitu pale pale akapona. Si nimeeleweka? Baada ya kununuliwa vitu akafanya nini?
Akapona.
Akapona. Akapona tatizo ambalo lilimsumbua kwa muda mrefu.
Mrefu.
Kaanza uganga. Kweli bwana, hata hajajieleza watu wanakuja wenyewe kutibiwa. Akiweka imo, akiweka imo, akijaribu imetokea. Watu wanasema fulani fulani mganga bwana, ukienda kwake na kesi yoyote, yani Mungu anaijalia hapo kwa hapo inaondoka. Unadhani pale anayetibu ni yule mtu au yule jini aliyekula naye mkataba?
Ni jini ndo anatibu.
Kwa hiyo wapo majini wabaya wanaweza kuharibu au kutengeneza. Sawa sawa. Wako majini wabaya wanaweza kuharibu au kutengeneza. Sasa kama inawezekana kwa jini mbaya kuharibu au kutengeneza, kipi hakiwezekani kwa jini mzuri kutengeneza?
Inawezekana akatengeneza.
Anakuwaje sasa mshirikina naye hajaharibu?
Hapo
Yaani hawezi kuwa mshirikina, wala mimi siwezi kuwa mshirikina kwa sababu hajaharibu, katengeneza. Kama unaweza kumtibia jini mbaya akaenda akatibu mtu na akapona, uharamu unakuja sio kwa yule kupona, uharamu unakuja kwa huyu aliyetibu ni jini mbaya. Sasa kama wako majini wana elimu ya kutibu ni wabaya, hivi kweli kutakuwa na majini wazuri wasiokuwa na elimu ya kutibu? Kutakuwa na majini wazuri wasiokuwa na elimu ya kutafuta pesa? Shida ni kuwa na elimu. Watu wanapolikataa hili jambo wanalikataa bila ya hoja za msingi. Yaani wanalikataa bila kuwa na ushahidi wa kisayansi. Yaani mtu tu anataka kwa sababu Dr. Sule maarufu na yeye anataka kwenda kutafuta kiki kupitia Dr. Sule ili ifike mahali sema mimi nilimpiga Dr. Sule. Maanake leo uko mtandaoni ukisema jambo alafu umemsema Dr. Sule, yani hao viewers unawamwaga.
wapata watu wengi sana
Sasa kampiga mpaka Sule. Sasa mimi niseme tu kwamba watu wakatae kwa hoja, wasikatae kwa kupinzana, kwa ubishi, kwa interest zao. Kukataa kwa interest zao haiwezi kufanya hicho kitu kisiwe na uhalali ndani yake. Lakini sio hilo tu, nitapata muda wa kuja kuzungumzia kwa kina Bahati mbaya leo tumekuwa na interview na muda mrefu nimezungumza na afya yangu ya kikozi haiko sawa, lakini kati ya Jumatatu na Jumanne nitakuita tena nipate fursa ya kuja kuzungumza kwa evidence za vitabu tofauti tofauti namna mashehe wanavyokubaliana juu ya matumizi ya majini katika mambo yasiokuwa ya haramu. Vipi unaweza kwenda kuwatumia watu wasiwadanganye watu wengine. Majini maisha yao ya duniani hapa kama unavyoona maisha ya binadamu. Yaani hakuna dili anaitengeneza binadamu duniani jini hajaifanya, haipo. Dili zote tunazozifanya binadamu duniani na michongo yote tunayofanya binadamu duniani, hiyo walianza majini. Sasa kama walianza hiyo, kipi kwao kigeni? Kipi hawawezi? Kama wanaweza kuharibu, kwa nini wasitengeneze? Sasa uharamu unakuja kwa sababu yeye ni jini, au uharamu unakuja kwa sababu umemtumia jini?
Pengine labda kwa sababu ya kumtumia jini na kutokufanya mwenyewe.
Aya gani imekataza? Sababu aya inayokataza kumtumia jini asiyekuwa mchafu haipo. Aya zote ndani ya Qur'ani zinazokataza juu ya majini ni mashaitani. Sasa jamani, kama tunazungumzia wizi haramu, basi hata yule anayechukua kitu chake dukani tumuite mwizi?
Hapana.
Haiwezekani.
Hatuwezi kumuita hivyo.
Haiwezekani. Sasa tukatae, tukubali majini wapo, Mungu kawapa vipawa na wanaweza kufanya mengi, na majini wanafanya mengi sana, na nimetoa mifano mingi na nitaendelea kutoa mifano. Mfano hai, niliwahi kusema simu hii hapa. Simu yoyote ukiifungua huko ndani huko, yoyote ile ukiifungua huko ndani huko, umeziona hizi alama mbili? Hii ni alama gani?
Hiyo ni leli, hiyo ni jumlisha,
Na hii? Haya, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kuna nyota kwaga, umeiona eh?
nyota hiyo hapo.
Kuna kwaga nyota na reli. Hivi kwa nini kwenye simu kuna hizi na hizi herufi?
Hapo sijajua.
Nini kinachofanya leo ukipiga simu mtu anasikia kule uliko?
Hapo sijajua. Au kuna majini kwenye simu pia.
Nini kinachofanya hii picha inahama kutoka hapa kwenda kuonekana mahali pengine?
Sijajua. Teknolojia. Hapo tunasema teknolojia.
Sasa teknolojia yoyote imeanza kutoka katika white magic ikafanywa kuwa practice kwa maana ya majaribio, alafu ndio ikawa sayansi. Teknolojia yoyote unaijua duniani leo imeanza kwenye black magic. I mean white magic. Kwa sababu kwenye magic kuna mbili. Kuna black magic and white magic. White magic ni nguvu ya kitu kisichowezekana kwa akili ya kibinadamu. Watendaji huwa ni majini. Na black magic ni kitu na nguvu inayofanyika sio kwa uwezo wa akili za kibinadamu, ila matumiaji wake ni majini. Isipokuwa black magic ni uchawi haramu, white magic si uchawi na si haramu.
Si haramu.
Sasa majaribio ya white magic ndio yamefanya ndege ikae angani. Majaribio ya white magic ndio yamefanya uweze kuona simu. Na ikumbuke kabla ya simu hizi uko nyuma ulikuwa hujazaliwa, tulikuwa na simu inaitwa simu ya upepo. Ushawahi kusikia hiyo simu?
Unaisikia tu ya upepo.
Tulikuwa na simu ya upepo. Kabla hizi zote tulikuwa na simu ya upepo.
Kwa maana ilikuwa vipi hiyo?
Ilikuwa inatembea kwa nguvu ya upepo. Ilikuwa inaitwa simu ya upepo kwa sababu inatembea kwa nguvu ya upepo.
Kwamba upepo ukiwa hamna simu hamna.
Yaani kama hali ya hewa juu iko baya, mawasiliano yana shida. Tulikuwa tunatumia hizo simu miaka ya nyuma. Na nani anaweza kuisafirisha sauti kwa upepo, kuitoa Marekani akaileta Tanzania, kuitoa Uingereza akaileta Tanzania, alikuwa nani? Kiumbe pekee mwenye uwezo wa kusafirisha na kusafiri kwa nguvu kiasi hicho ni jini. Binadamu hawezi hilo.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, white magic ukiitazama kwa kina, maana yake ni nguvu ya ziada ya viumbe wasioonekana inayotumika na mwanadamu katika kuleta msaada wa kufanikisha hatua zake za kuielekea sayansi na teknolojia. Sasa kuna makundi mawili: waliotumia nguvu nzuri white magic wakazalisha sayansi, waliotengeneza nguvu mbaya ikaitwa black magic wakatengeneza uchawi. Sababu nguvu ya uchawi ndio ile ile.
Sawa sawa.
Kama ambavyo leo unaweza kumuita mtu kwa simu akiwa Marekani, mchawi anaweza kukuita hapa na ukatafuta nauli ukaenda ili ukalogwe tu.
Ni kweli. Sasa ukajikuta tu ushafika sehemu ambayo hukutaka kwenda. Leo umefika.
Sasa niseme tu, elimu hii inahitaji watu kufundisha. Hakuna mwanadamu aliyetengeneza maendeleo bila kutumia nguvu ya jini. Natoa tena mifano mingine ili tuende sawa. Wachawi wanatumia ndege kusafiri kutoka eneo kwenda eneo.
Ndege ungo baba.
Ndege za kichawi ndio huo ungo. Inaweza kuwa ungo, inaweza kuwa fagio,
Wanasema kuku muda mwingine.
chochote kile ambacho wao wanaamua kukitumia ili kusafiri. Sawa sawa. Ile ni black magic. Waliotengeneza white magic ndio wakatengeneza ndege hii ya kupaa angani. Kama ambavyo mchawi anaweza kutengeneza ungo au fagio akakurusha nao akakupeleka sehemu na safari ikaenda. Kama ambavyo msomi anaweza akakaa kafumba macho akasema maneno alafu akafumbua akajikuta yuko Mwanza na katoka Dar es Salaam. Ndivyo hivyo hivyo kwenye white magic imetengenezwa ndege. Ndivyo hivyo hivyo kwenye black magic imetengenezwa uchawi, ndege ya kichawi. Sa watu kiwaambia ukweli kwamba asili ya vitu vyote ni majini na nguvu zote zinafanywa na majini, watu wanakuwa wabishi. Juzi limezinduliwa roboti Tanzania na lilikuwa lina uwezo mkubwa, lifikia mahala bungeni pale anamuita mtu kwa jina na kumkaribisha.
Nimeliona. Anamuita Eunice.
Sawa? Swali linakuja, anajuaje majina ya watu na hayajaandikwa mle ndani?
Teknolojia.
Nini sasa teknolojia kimetumika nini sasa?
Sina nguvu.
Mbona hilo neno teknolojia limebaki fumbo? Mimi nataka nikubali teknolojia. Teknolojia ni nini?
Sina nguvu hizo za watu za majini. Umeniambia hapo.
Usiseme kinyonge mwanangu.
Ndio umeniambia hivyo na mimi nimekariri hivyo hivyo. Kwamba teknolojia
Usikalili, mimi nataka tukubaliane. Robot imezungumza na inaweza kumtaja mtu kwa jina. Robot yule ni daktari, inaweza kufanya huduma za kidaktari, maanake anaweza kupima, anaweza kufanya upasuaji, anaweza kufanya vitu mbalimbali. Sawa sawa?
vile ilivyozungumzwa.
Si ndio hivyo? Swali linakuja, robot inaweza kufanya upasuaji na kujua hapa ni hii ngozi ya kwanza, hii ngozi ya pili, hapa ndo yuko mtoto, nipasue mwisho hapa. Nini kinachofanya?
Elimu hiyo sina bado.
Nataka nikufundishe kitu.
Naam.
Hivi unajua kuwa binadamu anaweza kupandisha jini?
Kwamba akakaa kichwani.
Kupagawa ndio.
Okay.
Si unajua hilo?
Hilo nalifahamu.
Hivi unadhani nini kinamfanya jini anaweza kuingia kwenye mwili wa mtu na akautumia mwili wa mtu kufanya kila kitu? Kwa sababu jini akiingia mwilini mwa mtu anaweza kula, anaweza kunywa, anaweza kutoa maelezo, anaweza kutembea, anaweza kukaa, anaweza kupigana, anamjua huyu fulani, anamjua huyu fulani, anamjua kwa jina, anajua kila kitu. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Kitu gani kinamuunganisha jini na mwili wa mwanadamu, alafu ule mwili wa mwanadamu ukatumika kufanya kila kitu bila kukosea?
Kwa sababu pengine uwezo wake.
Huwa nani?
Uwezo wa huyo jini.
Anaweka nini kwenye mwili wa mtu?
Sasa wanasemaga jini akiingia kwenye mwili wa mtu ana uwezo wa kufanya chochote vile, kutumia ule mwili vile anavyotaka.
Nini kinamuunganisha kukaa? Kwa sababu sio wote.
Hapo sasa.
Nini kinamuunganisha kukaa ndani ya huo mwili mpaka akautumia anavyotaka yeye? Nini?
Hapo sijajua nini
Swali linakuja, kama ndivyo ndivyo hivyo. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa nataka niwafundishe watu. Jini ili aishi kwenye mwili wa mtu anahitaji kufunga chip,
kadi.
kadi maalumu ya kijini ambayo ikifungwa ndani ya mwili wa mtu, jini ana uwezo kupitia hewa akaingia kwenye mwili wa mtu, alafu akakontrol sensi zote za mwili wa mwanadamu na akafanya anavyotaka yeye. Chipu ile ile inayoweza kufungwa kwenye mwili wa mwanadamu, chipu hiyo hiyo ndio inaweza kufungwa kwenye robot, alafu robot likafanya, lakini mfanyaji ni jini. Robot ni plastiki, plastiki haliwezi kufanya bila hivyo.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa.
Tengeneza we sanamu la udongo kama linaweza kusalimia watu.
Hapo labda tuweke umeme ndani yake.
Hata ukiweka umeme halitasalimia.
Litakuwa tu linafanya wa wa wa.
Ndio halijasalimia hilo. Lakini robot kuna chipu anafungwa ndani, ile chipu inatumika na majini, ndiyo inamfanya yule robot anakuwa na utambuzi wa kufanya kile anachokitambua.
Anaweza kukujua we Mbengo TV umekuja kuongea na mimi, akakuuliza maswali tena ya hapo kwa hapo, unauliza anajibu, unauliza anajibu. Sio kwamba yamepangwa kwamba huku maswali yamepangwa 1 2 3, muulize ili alafu ndo ujibu. Atajibu namna unavyouliza. Maana yake wewe unaona ni sanamu, lakini ndani lina chip ya spiritual ambayo ina uwezo wa kukutambua we nani na kutambua kila unachouliza kwa lugha unayoiuliza.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Ina maana hata
Kama ambavyo jini mzungu akikaa kwenye mwili wa mtu ataongea Kiingereza hata kama aliyepandisha jini hajaenda hata darasa la pili, na atapiga Kiingereza mpaka mnajiuliza huyu kizungu kakijuaje?
tangu lini kwa mzungu?
Sijui nimeeleweka sawa. Sasa hizi ni nguvu za majini, isipokuwa katika kutumia kuna hiyo white magic and black magic. Sasa wazungu white magic wameitumikisha katika kutengeneza sayansi na teknolojia. Baada ya kutumia black magic, white magic wakafanya majaribio, baada ya majaribio wakapata matokeo ambayo ndio sayansi na teknolojia. Sasa sisi binadamu wa kawaida ambao hatuna elimu, na mzungu hiyo kaificha, hataki watu wajue kwamba tunatumia nguvu ya majini, wanaonyesha wao ndo wanajua, wao ndo wanafanya. Wanafanya kupitia nini?
Hapo sasa nimeelewa, ubongo umefunguka.
Mzungu anafanya kupitia nini? Atuambie ukweli.
Kapata hapo ujuzi wote.
Kalisha ng'ombe, akachukua ndoo ya maji, akawanywesha, akajua ishashiba, akaondoa maji, akaondoa takataka. Anajuaje? Na ile ni michuma na miplastiki.
Kumbe ni chip zimewekwa
Ni chipu ambayo ina nguvu ya spiritual iliyokaa ndani ya ile robot. Alafu kuna communication maalum inamfanya yule robot aweze kutumikia matakwa ya maelekezo, na anapata hisia na akili za kila kitu anachofanya. Lakini leo mzungu kafikia mahala kutengeneza robot ya kike kumrahisishia mwanamume kulazimika kutongoza kama anaona shida. Unanunua tu robot yako unaweka nyumbani na ina kila kitu, mpaka zile fluidi za maumbile ya kike kwenye ule mwanamke yupo. Anaweza kukaribisha, anaweza kukupetipeti, robot yule anaweza kufanya, yani ana room na mwanadamu kama vile mwanadamu ana room na binadamu mwenzake, na anaweza kumsaidia tendo la ndoa kama anavyoweza kusaidia mwanamke kwa mwanamume wa kibinadamu, na akajua kwamba hapa tumemaliza, wajibu wangu ni uwapa. Yule robot anajua ni nini hicho, kama sio shetani, sio jini ametumbukizwa mle ndani. Ni chipu ya kijini ndio inamfanya yule robot awe na uwezo wa kufanya yote hayo.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama sio hivyo, ile robot ingejuaje kwamba sasa tushakutana kimwili na mi wajibu wangu kumsapoti mwanamume? Angejuaje?
Hapo sasa
Tengeneza tu sanamu lako, nenda kaliweke, jaribu hiyo, kama utakaa utamaliza wewe tu mwanzo mwisho, utoke hapo umemaliza na alijui chochote.
hapo nimeelewa sasa hivi.
Narudia tena, majini wapo, wazungu wamewatumia sana katika kuleta mafanikio, ila Waafrika bado na mashehe bado, wengi wao wako na karne ya zamani, hawajui mabadiliko ya sayansi na teknolojia ni nguvu ya ziada ya kuyatumia majini katika kufanikiwa. Sayansi na teknolojia ilianza na majini. Nataka nikwambie, ndege zilianza kutengenezwa na majini, gari zilianza kutengenezwa na majini, merikebu zilianza kutengenezwa na majini, viwanda mbalimbali vilianza kutengenezwa na majini, majengo ya ghorofa yalianza kutengenezwa na majini, na kitu chochote unachokiona cha maendeleo duniani kilianza kutengenezwa majini. Sisi tunajua simu sasa na teknolojia, majini walianza kujua simu kitambo na walitumia simu katika zama zao na walitumia simu vizuri na walifanikiwa vizuri. Ila kwetu elimu tunaipata kidogo kidogo.
Kidogo taratibu taratibu inakuja.
Sasa nikuambie tu kwa taarifa yako na taarifa ya watazamaji wetu kwamba miaka 150, 200 mbele, kila kitu kitakuwa kinatumika na nguvu ya jini. Hakuna binadamu atajishughulisha, watu watakuwa mbosi kweli kweli wakati huo. Uchumi utakuwa mzuri, maisha yatakuwa mazuri.
Kila mtu atakuwa amekaa anasubiri aletewe.
Yaani shamba anakwenda jini, jikoni anapika jini, lakini anaweza asiwe physically, lakini vitatengenezwa vifaa, watafungwa ndani ya hivyo vitu, watatumikia kazi. Mpaka dereva atakuwa anaendesha jini, bosi kakaa tu, hana shida. Maisha yatafika huko.
Mimi sitaki kufika huko.
Maisha yatakuwa matamu kuliko sasa. Na huko ndio itakuwa kumshukuru Mungu ni rahisi na kumkufuru Mungu rahisi zaidi. Kwa sababu huko tunakokwenda itafikia mahala mtu atafanya maasi makubwa zaidi na kwa urahisi zaidi. Sababu teknolojia ikikua, kuyaelekea maasi inakuwa rahisi zaidi. Na kufanya makubwa ya kufanya teknolojia ilete matokeo chanya itakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo Content ya majini bado ni pana, tunahitaji kuifundisha na watu waielewe. Anayenitukana mshirikina mwanangu, mimi haniumizi kichwa. Haniumizi kichwa, na haniumizi kichwa kwa sababu najua ninachokisema. Narudia tena kusema miaka 50, 60, 70, 100 ijayo, content hizi za kina Mbengo zikibaki hizi, kuna watu watatamani kuja kuona kaburi langu, wafukue, wachukue tu kile kichwa changu akakifanyia uchunguzi. Yaani wewe jamaa alikuwa na akili kiasi gani miaka hiyo akasema haya tunayoyaona leo.
Sawa sawa.
Na dunia bwana, nikwambie kitu, dunia inabadilika. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alipokuwa anasema viumbe wataweza kwenda mbinguni kule katika anga ya juu na kuyaona yaliyopo kwenye anga ya juu, wakati aya hizi zinateremka kuna watu mpaka waliritadi wakaacha wakamwona mtume muongo. Si unanielewa? Yaani kuna watu walikuwa na mtume sema kwa kote tuko tunakuamini, lakini kutuambia kuna mtu ataenda juu kule, kwa hii story unatuambia leo, we mtume muongo na sisi mimi Uislamu naacha. Hata ndege hazijatengenezwa wakati wa mtume. Sikwambii mbinguni ndege ilikuwa hakuna, lakini mtume alizitabiri. Ilikwenda ikafika mahali yale aliyosema mtume yametimia. Miaka ya 70 wakati watu wanaambiwa Neil Armstrong, Michael Collins na Aldrin Edwin wamekwenda mwezini, kuna watu walisema uongo huo, makafiri wamedanganya, haiwezekani mtu hawezi kwenda mbinguni. Kwenye mwezi mtu anaendaje? Uongo huo.
Anafikaje? Na jua lilikuwa kali.
Anafikaje mtu? Atajuaje kwamba alifika kwenye mwezi? Hivi leo kuna mtu ana maswali ya watu washaondoka kwenye mwezi, sisi wanaitafuta sayari ya Mars na wanataka kutengeneza mji, maisha yaendelee sayari ya Mars. Nachotaka kumaanisha kwamba kila kitu kinahitajika wakati. Sasa wale walikuwa wanafundishwa kwamba mtume alikuwa anafundisha kwamba mtu anaweza kwenda mbinguni akayaona ya juu, walikuwa wanaona uongo, wamebaki kuwa waongo wao, lakini ukweli unabaki kwamba zama na wakati tulionao huwezi kupinga kwamba mtu anaweza kwenda mbinguni kwa vyombo leo, huwezi kupinga, utakuwa mjeuri tu na mbishi. Lakini wakati Qur'ani inateremka, nani alikuwa anaamini maneno hayo?
Hakuna.
Si nimeeleweka sasa? Ile sura ya 54 tu wakati inateremka kwamba mwezi unapasuka, kuna watu walikuwa wanabisha, haiwezekani. Yaani Muhammad muongo, mwezi unapasukaje? Yaani mwezi kabisa upasuke, haiwezekani, ya maneno uongo. Lakini kina Aldrin Edwin na Michael Collins walivyoenda kuona yale walioona, data walizoleta, picha walizoleta, tulivyoona ile local belt inavyopatikana, wote wakakubaliana kwamba kila ilichosema karne ya 7 Mtume Muhammad kimekuja kuonekana karne ya 21, namna gani Mtume alivyokuwa mkweli juu ya kuona mwezi unaufa katikati. Dalili ya crack inaonyesha ni vipande viwili vilivyoachana baadaye vikaungana tena kama bonde la ufa vile.
Kama tayari vilishaachana
Ina maana kumbe tukio lilifanyika kweli, lilishatokea zamani.
na lilishatokea zamani.
Sasa kwa hii ninayosema leo, natarajia kupigwa mishale mingi sana, natarajia kusemwa sana, natarajia kutukanwa sana, lakini hainipi shida kwa sababu naamini natoa elimu ya kuwasaidia watu kufanya tafiti zaidi.
Sawa sawa. Mimi nataka tuzungumzie kitu kwanza kabla tujaendelea huko. Umezungumzia swala la pete. Pengine labda hii pete nayo pia umepata huko kwa majini ama?
Hayo maneno ya watu bwana, mwanangu, hii pete nimetengeneza mwenyewe mama.
Kuna comment moja, mimi niseme tu ukweli jamani. Mimi ni fan sana wa kukaa kwenye account ya Instagram. Kuna sehemu moja tunaita bungeni. Mtanisamee wabunge wenzangu, lakini leo acha nifikishe hili. Nilipita kule bungeni nikakuta picha yako. Nilipopita kule bungeni nikakuta picha yako.
Lakini sio bunge la Jamhuri, bunge lenu wenyewe.
Hapana, sio huko. Bunge letu sisi ambao huaga tuna discuss watu. Nikakuta, najua hii clip itaenda bungeni pia. Wakati tumepita pale nikakuta picha yako. Picha yako nilikuta kipindi unazungumzia masuala ya pete. Wakawa wanasema kuna zile pete zina rangi nyingine ya blue, nyingine ya kijani, nyingine like hii ya kwako ilivyo. Wakawa wanazungumzia, mlikuwa mnasema pete sijui za kishirikina, mmekataa, mwisho siku huyu Muislamu mwenzenu amezungumzia kuhusiana na swala pete. Wengi wanasemaga hizi pete ni pete za kuvuta nyota ya mtu endapo utamshika mkono, ni pete za kuchukua vitu vya watu.
Yaani wewe ndio unapanda kuliko wenzako. Na ndio maana asilimia kubwa kwa mujibu wa wao wanaziona kwa wasanii wengi sana. Tukimtazama Mama Dangote anayo, tukitazama baadhi ya watu wanao, sio kwa ubaya na siwazungumzii kwa ubaya, ila nimekuta hiyo comment ikabidi na mimi nije niizungumzie. Hizi pete ni kweli ni moja ya pete ambazo huwa zinachukua nyota ama ni pete za aina gani?
Kwanza naomba nitoe maelezo vizuri kabisa. Nimewahi kusema mwanzo, pete ziko katika makundi.
Naam.
Kuna kundi la kwanza la pete ya urembo.
Naam.
Yaani mtu anavaa tu kwa lengo la urembo. Kuna pete ya pili, pete ya utambulisho, engagement. Inaweza kuwa ya uchumba au ya ndoa. Hiyo ni ya utambulisho. Alafu kuna pete ya tatu ni pete ya mfumo, tunasema ni pete ya bahati. Pete inayoendana na nyota yako. Tumeelewana sawa? Na hapa kuna pete zimegawika. Kwa mfano, mi zamani nilikuwa na pete imeandikwa mim, herufi mim, M kwa Kiswahili. Lakini mimi niliandika mim kwa Kiarabu, ambayo ndani yake ilikuwa na maneno, hilo neno mim nilikuwa namaanisha Malikil Mulki, Mwenyezi Mungu ni mfalme wa wafalme. Ziko pete za hivyo. Ukiangalia kuna baadhi ya watu wanavaa pete na jina la Mungu, inaweza kuwa Allah, inaweza kuwa Rahmani, inaweza kuwa Rahim, inaweza kuwa Maliku.
Ni kweli. Shazishuhudia zaidi ya moja.
Hizo pete zinakuwa hivyo. Sio, nimeeleweka sawa sawa? Alafu kuna pete hizi za kito za mawe ambazo hizi nayo zimegawika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wanavaa pete ya kito kwa sababu ya kuwa chini ya, yani kujiunganisha yeye na jini ya aina fulani ya jini. Kwa mfano kuna watu ana jini subiani. Alafu ile subiani wana makubaliano kama ile mada nilozungumza mwanzo. Alafu ile subiani anataka wewe uvae pete nyekundu. Anataka uvae pete nyekundu. Au na Maimuna anataka uvae pete ya blue au light blue na kadhalika na kadhalika. Hizo pete za aina nyingine za vito. Alafu kuna pete za tiba, tunaziita pete tiba. Pete tiba ndo hizi zinazofuata vito. Vito vinavyotokana na jina lako na nyota yako. Nimesema mfano, watu wa elimu ya nyota wanaamini mtu akiwa na jina la S au jina linaloanzia na S, nyota yake ni mizani. Nyota yake ni mizani. Siku yake ya bahati ni Ijumaa. Namba yake ya bahati ni 6. Rangi zake za bahati ni 2, ni kijani au nyeupe. Kwa hiyo unapokuwa unataka kutengeneza pete ya bahati, siku yako ya bahati Ijumaa, unataka kutengeneza pete ya bahati, unatafuta jiwe la thamani. Sio plastiki, tuelewane vizuri hapo. Maana kuna mtu anataka pete ya bahati afa ananunua plastiki la shilingi 5,000. Jiwe la thamani. Kwa sababu hivi vito vina thamani.
Kwa maana okay.
Vito hivi vina thamani. Na wajuzi wakubwa wa vito kwenye thamani ni majini kuliko hata sisi binadamu. Si hatujui, wengi wetu hatujui, lakini majini wanajua sana thamani ya vito. Nimesema mfano hapo, unaweza kuwa unataka kuwa na subiani mwilini, vyote atakwambia, lakini mwisho wa siku anakwambia nataka pete yenye kito cha rangi nyekundu. Kuna mahusiano gani kito chekundu na yeye jini kuwa karibu na wewe?
Kwa maana yeye anafahamu kitu chekundu kina thamani gani.
Jua thamani ya vito. Wao wanajua thamani ya vito kwa sababu majini ndo wanaishi katika maeneo vito vinavyopatikana. Unajua nyumba za majini ni katika milima, miamba. Kwa hiyo wao wanajua thamani ya vito na matumizi ya vito. Lakini kubwa, majini waliishi duniani, walijua rasilimali za dunia na kila moja kwa faida yake. Hilo ni jambo wao walitangulia kujua kabla ya sisi binadamu. Sisi tumeelewana sawa sawa? Sasa hizi pete tiba tunazozisema zenye vito vya rangi tofauti. Kwa mfano, pete kazi yake kubwa. Pete kazi yake kubwa, hizi pete tunazoita pete za bahati au pete tiba, kazi yake kubwa ni kukutengenezea urahisi na kukuunganisha baina yako na sayari inayotawala nyota yako. Jiwe la kito chako au rangi yako litakuunganisha wewe na sayari inayotawala nyota yako. Likiunganisha nini kinatokea? Sio unaporomoshewa hela. Sijalisema hilo na silisemi hilo. Ila kinachotokea linakurahisishia vikwazo vya mashaitani katika kuzuia mafanikio yako.
Kwa sababu mashetani wa kijini kazi yao ni kukuzuia wewe usifanikiwe. Wewe unatakiwa utengeneze beri ya kuzuia mashetani wa kijini wasiharibu mambo yako. Kwani wangapi walikuwa na dili za pesa zikabakia masaa mawili pesa dili ikayayuka?
Inapotea. Hata mimi mwenyewe
Wangapi waliahidiwa kwenda kuchukua pesa, anafika kwa muhusika anayo na anamwambia na dharura sikupi.
inatokea. Yaani unaweza kapanga sasa hivi tunapata hela siku fulani, afu mwisho wa siku hiyo siku ikifika yani kama inapotea.
Sasa haya yanatokea kwa sababu kuna viumbe huwa wanaharibu, wanazuia. Sasa ili kukufanya wewe na nyota inayokutumia, nyota yako au sayari ya nyota yako inayokutumikia kuwe free na ile kinacholetwa kwako kikufikie kwa wakati, lazima uwe na vitu vya kuzuia ama kurahisisha hayo mafanikio kukujua kwa ukaribu.
Sawa sawa.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu nyota zao kuwa ziko sawa na majina yao au vimefunguka nyota zao katika mafanikio. Unamkuta mtu badala ya yeye kukimbizana kuzitafuta dili, dili zinakimbizana kumtafuta yeye. Hawapo watu wanakaa nyumbani tu wanapigiwa simu, bwana kuna dili ya milioni 10 hapa tunaifanyaje? Na kuna watu watafuta dili ya 200,000, lakini pia akifika anakuta hiyo dili ishaondoka, kisha chukua mtu mwingine. Pete hizi za tiba zinakusaidia kufanikisha kufungua milango yako ya utafutaji, ndio maana zikaitwa pete za bahati.
Bahati. Naam, hapo sasa nimeelewa. Na pengine hata wao pia na uhakika watakuwa wameelewa.
Sio zina maana zenyewe ndo zinakuletea hela. Sijasema hayo maneno, ila zinakurahisishia ile mipango yako na mambo yako kuwa mepesi na kuweza kufanikiwa kwa haraka au kwa urahisi. Wako watu leo katika dunia hii kila mipango 10 anayopanga 9 inafeli na huo mmoja unakuja nusu. Na kuna watu akijaribu umetiki, akijaribu umetiki, akijaribu umetiki, mpaka unajiuliza huyu ni mchawi.
Au inakuwaje?
Lakini kikubwa ni ile nyota yake, ile sayari ya nyota yake imefunguka. Hakuna kizuizi baina ya yeye na sayari ya nyota yake, na hivyo kila anachojaribu kukifanya kinakwenda kufanikiwa.
Sawa sawa. Hapo.
Ndiyo maana nimekuwa nikilieleza hili mara kwa mara, watu wapate kulielewa. Huu si ushirikina.
Ila ni pete ya bahati.
Hii ni pete inayokurahisishia katika mambo ya kispiritual, wale mashaitani wenye nguvu ya kuzuia. Maanake unapopata pete kama hii, unapoitengeneza na ikafanya zile kazi zinazotakiwa, maana yake katika sayari wako hawa viumbe majini, wao kazi yao ni kuhakikisha kila baya lile linalotakiwa kukufikia au kukuharibia ambalo ni rahisi wao kuliona, wanaliondoa, isipokuwa yale ya kadari ya Mwenyezi Mungu tu,
Kwamba yale yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu yanaachwa.
hayo hakuna namna. Lakini viko vizuizi vya kibinadamu. Kul a'udhu birabbin nasi maliki nasi ilahi nasi min sharril waswasil khannasi alladhi liwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Hawa wanaotia mashaka na shida katika nafsi za watu ni majini na watu. Wanatia mashaka vipi? Hawa majini na watu wanakutia mashaka kwenye nafsi ya nini? Wanakutia mashaka kwenye nafsi ya kuharibu mambo yako, usifanikiwe.
Usifanikiwe.
Sasa anaweza kuwa binadamu, anaweza kuwa jini. Mungu kaweka wazi hapa. Sasa kama jini anaweza kuharibu, binadamu anaweza kuona jini akamzuia. Anayeweza kumzuia jini asiharibu ni jini mwenzie.
Ni mwenzie, naam.
Sijui naeleweka sawa sawa.
Hapo nakuelewa sasa hivi.
Kama vile ambavyo unaona mfanyakazi katika kampuni fulani anataka kumhujumu bosi, anayeweza kuona yale ni mfanyakazi wa kampuni ile, hawezi kuwa wa kampuni nyingine, atajuaje siri za ndani?
Ni kweli.
Sasa unatengenezaje ukaribu na wafanyakazi wa kampuni ile ili wakurahisishie kupata information za wanaoharibu au kuzuia mpango wa kuharibu kabla hujaharibika?
Ndio pale unaweka ukaribu na wafanyakazi wako.
Ndiyo maana kuwepo na hiyo nyota au pete ya bahati inayotumikia katika sayari ya nyota yako, ndio kinachomaanishwa. Huu si uchawi, huu si ushirikina, haya ni maisha ya kawaida ambayo mwanadamu anayo, isipokuwa watu walichokosa ni elimu juu ya haya. Ni kama vile kuwa na marefari katika kazi. Unataka kazi TRA, lakini lazima uwe na mkurugenzi katika ofisi fulani ili atoe maagizo kwamba jamani, kijana wangu mpeni kazi. Usipokuwa hivyo, kama watu hawakujui, application unapeleka na nafasi upi. Wangapi leo wanajaza fomu za ubunge na hawapewi? Hujawahi kuona mtu anatoka watatu kwenye kura za maoni na ndio anakuwa mbunge?
Kwa sababu ana magodfather, kwa sababu ana watu wanasimamia ishu yake. Na hizi katika maisha ya utafutaji iko hivyo. Kuna watu, kuna viumbe kazi yao kuzuia tu mafanikio yako yasiwe. Sasa wewe unatakiwa kuandaa viumbe wa kupambana na wazuiaji, lakini viumbe wa kurahisisha information zako za mafanikio zikufikie kwa wakati, bila ya wewe kuwapa chochote. Sababu wale wapo tu na wao wanataka kufanya hayo kama heri kwao, na walipwe na Mungu pia. Sababu wao wanapokusaidia wewe, wao pia wanalipwa na Mungu. Wanakuwa wamesaidia kusaidia la kheri, kama ambavyo anayesaidia la shari anakwenda motoni, na hivyo hivyo jini anayesaidia la kheri naye analipwa pepo, analipwa thawabu. Kwa sababu kama anayemsaidia binadamu kwa shari anakwenda motoni, huyu anayemsaidia binadamu kwa mambo ya kheri kwa nini asilipwe na Mwenyezi Mungu? Sasa shida ya watu wanataka kulazimisha majini yote yawe machawi, majini yote wawe washirikina, majini wote wanakwenda motoni. Hii siwezi kukubali hata kidogo.